Katika hilo ni kuombe basi mgeni wetu rasmi, kwa nafasi yako na jukwaa lako ulilonalo, wale wakuu wetu wa idara, wa wizara na taasisi, unaweza kuwa na wewe ukawa ndiye campaign manager wetu kwa upande wao, kwa sababu kambi hii ni ya kila mwaka inaendelea, na kama salamu unavyosikia, kambi leo inaanza, ina siku 14 mbele, lakini bajeti haijakamilika. Ikiwa angalau kila mwaka ikifika Septemba tunaona kwamba fungu hili kutoka kwa maafisa wadhamini wetu wakuu wa taasisi na kampeni, na ikapatikana kitu cha kusaidia angalau kwa 20 za mkebe, natarajia kwamba hili litakuwa, tutazidi kukushukuruni zaidi, pamoja na shukurani ambazo tunaendelea kuwashukuru kwa jinsi mnavyoweza kuwasaidia viongozi wetu wakuu. Napenda nichukue fursa hii kuendelea kuishukuru jumuiya hii ya Tahfidhi al-Qur'ani Pemba pamoja na jumuiya nyingine. Nikujulishe mkufunzi wetu Sheikh Ali Hassan na timu yako kwamba jumuiya hii katika maandalizi haya inafanya kazi na jumuiya nyingine zenye maono na malengo kama ya jumuiya hii, na hapa nilipo naziona kwamba jumuiya ya maendeleo ya walimu wa madrasa hiyo ndani naiona, jumuiya ya kushajiisha Qur'ani naiona hapa ipo na mengineo. Wote wa ndani wamekuja kwa kaka yao, wanafanya kazi naye bega kwa bega. Kwa hiyo nishukuru sana, hili jambo linanipa amani kila ninapoona kwamba tunaendelea katika hali hii. Kwa hakika ya kuyazungumza nayo mengi, lakini kubwa tu niombe kuiambia jamii, naomba hii ifikie kila mtu na hasa hasa kwa kisiwa cha Pemba. Tumekuwa tukiona choyo na tuna shauku tunapoona pale uwanja wa Benjamin Mkapa umejaa pale na watu siku ile unajaa mpaka nje watu wanaweka chini kwa ajili ya Qur'ani. Lakini mwaka jana tukaona uwanja wa Amani pale uko hivyo, kwa kushirikiana na jumuiya hii na jumuiya nyingine, tuko na shauku na tumeshaanza kuchora mchoro wa ramani kuona kwamba na sisi Gombani Stadium hii siku inafika katika kila mwaka kwamba tuwe tufike pahala tuweze kufanya jambo la aina hii. Dua zenu zinahitajika na uungwaji mkono wenu unahitajika ili kuona kwamba jambo hili kubwa tunalifikia. Pengine zaidi kwa sababu tuna kikao maalum cha tarehe 15 cha wale mahufadhi al-Qur'ani insha Allah, na biidhnillahi kikao hiki kitakuwa ni cha kila mwaka kadri tutakavyozungumza huko, mengine nitakuja kuyamalizia kwao katika siku hiyo. Niombe jamii ihamasike na jambo hili kuona na kwamba mtoto wako naye anaingia katika kundi hili ambalo biidhnillahi itakuwa ni kundi maalumu. Nichukue ahadi kwenu kama ambavyo nilichukua katika kampeni zilizopita, nitaendelea kutoa mashirikiano yangu katika shughuli zetu hizi. Nitatoa mashirikiano haya nikiwa bado nitabakia na nafasi ambayo niko nayo au nitakuwa tayari nimeinguliwa kuwekwa sehemu nyingine. Nitaendelea kutoa mashirikiano yangu nikiwa bado ni mtumishi wa umma au ikiwa niko nje ya utumishi wa umma. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie kuwa na moyo huu na taufiki mpaka nukta ya mwisho ya maisha yangu, niweze kushirikiana na watu wote wenye malengo ya aina haya na ya aina hii, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuweza kushirikiana katika hili. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, jalsa hii leo sio yangu, sababu kama ni jumuiya ya Tahfidhi Qur'ani kwa mwaka nakutana nayo zaidi ya vikao 10. Na nashukuru amiri nikimwambia tu muda wote yuko sawa. Jalsa hii leo pamoja na neema inaendelea kutushukia ambayo tuliitamani siku nyingi, lakini na shauku ya kuweza kusikia maneno yako kwa heshima na taadhima. Sasa nikuombe sasa uje kutupatia nasaha zako, lakini sambamba na kutolea neno tamko la kuweza kutufungulia rasmi kampeni yetu hii ya Qur'ani ya mkupuo huu wa 13. Tafadhal mashkura maajura.